So ladies and gentlemen, welcome to my channel. So mtu yangu, kuna sad news fulani hapa hivi. Yule reggae MC, MC Fullstop.
Wacha kiburi ukiwa alive, wacha kiburi, siku moja utavutwa kwa fridge kama.
So kuna critical message fulani hivi alipass before adedi sometimes back, akisema vijana tusare pombe. Unaona, pombe ni kitu si udhani ni vibe nini nini, but kumbe deep down kuna venye inatumada usikii. So yeye ana claim alianza kunywa pombe hapo hivyo 1996. Unaona, huyu ni millennial. 1996 already alikuwa age yenye anaweza kunywa pombe. So hii pombe akaipeleka hadi 2015. So mbona aliacha hii pombe? Juu alikuja akarealize akona kitu fulani inaitwa liver inflammation. Liver inflammation inakuwa caused with too excess alcohol. Unaona, consumption. The moment unakunywa pombe sana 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 sana, ita cause liver inflammation na many other diseases. Unaona? Kuna disease kama liver cirrhosis. Hiyo jina imepotea. So unajua mimi si daktari. Ningekuwa daktari sasa ningekuwa natibu watu hosi. So ile key point yenye aliacha ni pombe inaweza kuwa vibe but bado inaweza kuwa a killer. Unapata? It's too sad to lose the man, but tuchukue ile message yake serious. Kwa sababu ako na experience. Hebu tukicount from 1996 to 2015, hizo ni miaka ngapi? Hizo ni miaka ngapi wadau? Hizo ni miaka mob. Juu tukichukua 2000 mpaka 2015, hizo si ni 15 years. So msee amekunywa tei 20 years plus. Naona kitu approximately kitu kama 21 years. Huyu msee amekuwa akigonga tu tei, akigonga tu tei. Unapata? So ina mean ile advice anaweza kushow ni advice noma. Juu ame experience fit. Na unapataga majority of the people wamekunywa tu pombe like 6 years, 7 years, then wanadhani wanajua sana, wanasema oh, pombe haina shida, sijui nini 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 nini. So penye nchi mzima saizi tuna mourn huyo reggae MC Fullstop. Unaona? Adios muchachos.